Ya Tamrini. Mimi naitwa Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara ni Byron Abuli, na leo hii tutakuwa tukiangazia sekta ya mafuta imekuwaje, hali imekuwa vipi, hususan janga la korona halikumsaza mtu, kila sekta imeathirika pakubwa sana kutokana na korona. Je, wameweza kusambaza mafuta katika kila maeneo? Bei za mafuta zimekuwa zikipanda humu nchini, wao imewaathiri vipi? Ama bei za mafuta zinapopanda, wao ndio pia mifuko yao inazidi kunenepa, kwa sababu pesa nyingi zinaingia katika mifuko yao. Tutakuwa tunayafahamu yote haya hapa katika mchana huu. Kumbuka unaweza kufuatilia vipindi hivi kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 kwenye Facebook, vile vile mubashara kwenye YouTube. Kama uko mahali popote, unaweza kuangalia na kufuatilia kipindi hiki uweze kufahamu sekta ya mafuta iko vipi hadi kufikia sasa. Tukizungumza naye mwenyekiti wa wasambazaji wa mafuta wa kibinafsi humu nchini almaarufu Kenya Independent Petroleum Distributors, KIPEDA. Je, KIPEDA imeathirika vipi Bwana Joseph Karanja na COVID-19 hadi kufikia sasa hivi?
Okay, kwanza kabisa asante sana kwa kunipa fursa hii kuzungumza juu ya sekta yetu. Na sekta yetu kwanza kabisa wakati ambapo COVID ilitangazwa hapa, tulijikuta katika hali iliyokuwa ngumu sana sana sana, maana ilibidi sisi ambao ni wa kibinafsi kwanza tushindwe sasa ni upande gani, maana wale ambao ndio kampuni kubwa zile ambazo zinaagiza mafuta kutoka nje waliweza kwanza kushughulikia station zao.
Kampuni kubwa zile.
Sasa sisi tukawa hatuna letu, ijapokuwa sasa kuwangoja ndio watakayobakiza ama watakayoamua tuweze tuone vile ambavyo tutakavyoendelea. Na tangu hapo mambo yamekuwa moja baada ya lingine, moja, one thing after the other. Na kwa sasa watu niseme ya kwamba wamepata kujikimu tena, na COVID haijatuacha hivyo, iliwacha imegonga wengine kabisa, na wengine ambao waliweza pengine kujikakamua kwa upesi wameweza kusimama. Nashukuru maana kuna teknolojia ambayo sasa watu wameingia katika hali ya kutumia mtandao na kwa kupata yale mafuta, kufanya hiyo biashara bila sasa kushinda ukienda mahali ambapo pengine unaenda kibinafsi. Sasa unaingia tu kwenye mashini na unaagiza mafuta yako ile ambayo unataka, unatafuta market, unatafuta bei. Tuseme watu wameingia digital sasa. Kwa hivyo COVID imekuja na hiyo na imeweza kuamsha watu sasa, na nashukuru tunaendelea vizuri.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana kutoka malalamishi kutoka upande wenu, hasa kwa hizi kampuni kubwa.
Ndio.
Lakini kwanza nimjulishe Mkenya, kampuni hizi zenu ni kampuni gani ambazo ni kando na zile kampuni za kimataifa? Hizi kampuni tunazoziita ni za watu binafsi wa Kenya ni gani haswa?
Ya, asante sana, maana watu wengi huuliza na hushindwa, lakini wakati ambapo Kenya iliwekwa, sekta ya mafuta ilifanywa iwe huru 1995 kule ikawa liberalized. Sasa kila mtu angeweza yule ambaye alitaka kufanya kazi ya mafuta aliweza kupata license approvals. Ulipoonesha nia ya kwamba unataka kufanya biashara ya mafuta, ungeenda kwenu ama ununue shamba mahali fulani, alafu uende kwa authorities za council, unapewa approvals, unatangaza, alafu unakuja unachukua license kwa ministry EPRA. Sasa ungejijengea station wewe kibinafsi. Ukijenga station, shamba ni lako, ununue mashini zile ambazo zinahitajika, urudi uweke matangi yako, urudi upate wafanyikazi wako. Sasa uende sasa kwa wale wanaoagiza mafuta kutoka nje, watakuuzia mafuta kwa jumla wholesale. Sasa wewe utakuja umwage kwako. So Kukawa na mmoja, wawili, 10, 100, sasa tuko karibu 1,000 na kitu, wengi sana, kila mtu na stesheni yake kibinafsi.
Kwa hivyo chama chenu saizi kina labda kama wanachama wangapi?
Tuko 1,200 hapo hivyo, lakini wanaendelea tu, na hao ni wale ambao wamekuwa registered, wale ambao wamepewa leseni. Kuna wengine wengi ambao hawajafikiwa vizuri na information, wanajaribu tu kivyao, lakini wako. Kwa hivyo tuko wengi, tumesambaa katika nchi nzima. So watu walipoanzisha biashara zao kibinafsi, tukawa na matatizo. Wewe ukienda unapotembea peke yako namna hii unakutana na vikwazo kidogo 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 kidogo. Tukarudi tukaona ya kwamba ala, hizi vikwazo ni zile zile tu ambazo zinakupata wewe na ndizo zina mpata mwenzetu. Tutafanya nini sasa? Tuje pamoja ili tuweze kukabiliana na hizi vikwazo tukiwa pamoja.
Kwa pamoja. Naam.
Ndiposa tukatengeneza Kenya Independent Petroleum Distributors Association. Hii ni association ya wale ambao wanafanya hii wamewekeza katika mafuta.
Fanya biashara kusambaza mafuta humu nchini.
Kwa hivyo hii association, muungano wetu ni wa kukabiliana na yale I mean, vile vikwazo ambazo zimetokana ziko katika, zinahusisha biashara hii. Kwa hivyo kuna vikwazo ambazo zilikuwa zimewekwa za hali ya juu sana na makampuni hayo, serikali pia, na vikwazo vingine vingi tu, vilikuwa vingi tu, lakini nashukuru maana tulipoinuka tumeenda tukitengeneza njia na sasa biashara inaendelea, tunakubalika na tunaweza kwenda mbele.
Lalama zenu zimekuwa kwamba hamwezi kununua mafuta wenyewe moja kwa moja. Lazima mupitie katika hizi kampuni kubwa kama ulivyozitaja kununua mafuta.
Yeah, unajua
Je, wito wenu ni gani kubadilisha hali hii na imekuwaje hii changamoto? Kwa sababu najua labda mkifika mafuta yamepanda ama mafuta yako bei rahisi, lakini kununua kwa kampuni kubwa ambazo sitataka kuzitaja unapata lazima muongeze pesa ya juu zaidi.
ni kweli. Niseme hiki chama kilizaliwa maana ya hizo challenges, hivyo vikwazo, na yetu ikawa ni kukabiliana na vikwazo, lakini vikwazo vilipotulia sasa tunatizamia tuangalie kwenda mbele sasa, positivity, kuangalia sasa kuongeza hadhi yetu sasa. Tutakuwa I mean, tunaweza kujiletea mafuta yetu, tunaweza kuwa na system zetu, tunaweza kuwa na kama ni kadi ambazo zinauza mafuta, tunaweza kuwa na mambo kama hayo. Lakini nafikiri wakati watu wana shida huja pamoja sana, kushikana vizuri.
Kweli.
Lakini wakati mambo yamerelax, mara nyingi hata ukiambia watu jamani, tunaweza kwenda upande hii, saa zingine wanalegea, wanasema mimi niko sawa. Lakini shida ikitokea, basi wanaanza kutafutana. Kwa hivyo tuko hapo, lakini wale wachache ambao wanaelewa ya kwamba kuna opportunities huku mbele, wale ambao wameona ya kwamba kuna opportunities huku mbele ya kuendelea na kujikuza, basi tuko pamoja sasa. Tuna mtandao wetu ambao website ambao tuna interact kule ndani tukitafuta mbinu, na nashukuru serikali tayari imeshatupatia license ya kuimport mafuta na tunazidi kujipanga panga. Ina requirements, sijui unahitaji kwa Kiswahili, matakwa mengi sana kutoka kwa serikali ili iweze
Matakwa kufikia hadhi ya kuingiza.
kuna mambo tu mazito mazito ambayo tutahitaji tuje kabisa watu wengi, alafu tuweze kukabiliana na hayo pia. Lakini tunashukuru maana serikali pia iko na moyo wa kutusaidia.
Tatizo liko wapi? Tunaona kwamba bei ya mtungi mmoja ama pipa moja la mafuta ni dola 60. Lakini mafuta yanapofika nchini ambapo pipa moja lina takriban lita 110. Lakini lita moja inapofika nchini Kenya unasikia ni shilingi 123. Tatizo liko wapi? Tunaona bei ziko juu na ilhali kimataifa watu wananunua mafuta shilingi 70.
Hii na tumezungumzia mara nyingi na ni kama serikali haitusikizi kabisa. Na lakini mwenye kuumia ni mwananchi wa kawaida, maana ni ushuru ndio uko juu zaidi. Ushuru wa mafuta ya Kenya uko Uko juu ya, I mean, umezidi
bei yenyewe.
Bei yenyewe.
Manake kama mafuta tunaweza 70,
Mafuta saizi tukinunua kitu shilingi 48, utakuta ushuru ni kitu shilingi
80.
60 na kitu. So unakuta ya kwamba ushuru, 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 ushuru
Lakini taifa linahitaji ushuru ndio lisonge kwa maendeleo.
umemaliza kabisa. Sasa hii yote inamfikia mwananchi mtumizi wa mafuta yale, na si wale tu wana deal na mafuta directly, maana kama kuna manufacturer, kama kuna mtu ambaye analima shamba na mafuta, kama kuna usafiri ambao unahusishwa pale, wote wanaongeza bei ya bidhaa, wanaongeza bei za huduma. Sasa unakuta ya kwamba hizi pesa zote zinamkalia mwananchi mwenyewe. So ni ushuru tu, si ati chochote. Hii mafuta inapitia, ikifika Mombasa, inafika Mombasa, inapita, inaenda Ethiopia, inaenda Rwanda, inaenda Uganda, na kule ni mafuta ni bei rahisi, na already kuna cost ya kupeleka na gari.
Ethiopia.